Mambo vipi? Ni siku ya Alhamisi tarehe 9 mwezi Januari mwaka 2025. Kumbuka dirisha la uhamisho wa wachezaji wa soka barani Ulaya liko wazi na litafungwa rasmi siku ya Jumatatu tarehe 3 mwezi Februari mwaka 2025. Hebu tuangalie dirisha na fununu ziko vipi hii leo. Tuanze na Old Trafford ambapo winga wa Ivory Coast Amad Diallo, umri wa miaka 22, amekubali mkataba kuongeza hadi mwaka 2030. Amekuwa nguzo muhimu kwa kikosi cha Red Devils msimu huu akiwa amecheka na wavu mara sita. Kumbuka mabao mawili muhimu, bao la ushindi ugenini Etihad dhidi ya mabingwa wa EPL Manchester City, na weekend iliyopita alifunga bao dakika za mwisho kuipatia sare Manchester United 2-2 dhidi ya viongozi wa EPL Liverpool. Vilevile Manchester United wanafanya mazungumzo na baadhi ya wachezaji kuona kama watafanikiwa kuwaongezea mkataba. Wa kwanza ni winga wa Argentina Alejandro Garnacho, umri wa miaka 20, ambaye mkataba wake unakamilika mwaka 2028, na wa pili ni kiungo wa Uingereza Kobbie Mainoo aliye na miaka 19, ambaye pia mkataba wake umesalia na miaka 2.5 hadi mwaka 2027. Kumekuwa na hali ya hatihati, mazungumzo yamekuwa yakiendelea na klabu ya Chelsea. Uongozi wake hivi sasa umekuwa ukiangalia kama wanaweza tumia fursa hiyo ili kujaribu kumshawishi ajiunge nao, lakini duru zinaarifu kwamba Old Trafford, viongozi wa Manchester United wana imani kwamba watamshawishi Kobbie Mainoo ambaye amekuwa nguzo muhimu katika safu ya kati kuongeza mkataba na kusalia katika timu hiyo miaka inayokuja. Vilevile tukisalia Manchester United ni kwamba winga wa Brazil Antony aliye na miaka 24 amedinda kujiunga na klabu ya Olympiacos nchini Ugiriki, miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikimmezea mate ili kumsajili angalau kwa mkopo. Vilevile pia kuna klabu ya Real Betis ambayo pia ilikuwa imeonyesha nia ya kutaka kumsajili kiungo huyo. Cristiano Ronaldo, mchezaji wa zamani wa Manchester United ambaye anachezea Saudia, klabu ya Al Nassr, inaaminika kwamba amejaribu kuishawishi timu hiyo kufanya hima kumsajili kiungo wa Brazil Casemiro aliye na miaka 32 ambaye kuna hali ya hatihati kuhusiana na kusalia kwake Old Trafford na huenda akaondoka hivi karibuni. Kumekuwa na wasiwasi katika kambi ya Manchester United ikiaminika kwamba huenda kupatikana hatia ya kutodhibiti matumizi ya hela katika sheria zilizowekwa barani Ulaya. United inaaminika kwamba watalazimika kuuza baadhi ya wachezaji ili kupata hela na kusawazisha vitabu na matumizi ya hela. Manchester United wamekuwa wakimmezea mate fullbeki wa Ureno Nuno Mendes, ana umri wa miaka 22, anachezea klabu ya Paris Saint-Germain nchini Ufaransa. Inaaminika kwamba watalazimika kuuza mchezaji ili wapate hela takriban pauni milioni 50 ndiposa wa msajili. Kumekuwa na pigo katika safu ya ulinzi hasa upande wa kushoto kwa Manchester United. Kumbuka Luke Shaw amekuwa akitatizwa na majeraha ya hapa na pale, na vile vile pia Tyrell Malacia pia amekuwa nje kutokana na majeraha. Kwa hiyo watalazimika kuuza mchezaji kupata hela ndiposa wamnunue Nuno Mendes. Je, mustakabali wa mshambuliaji wa Uingereza Marcus Rashford, umri wa miaka 27, ni upi hivi sasa? Kumbuka hivi majuzi alidokeza kwamba kuna uwezekano huenda akaondoka Old Trafford na amekuwa akiwekwa nje ya kikosi na kocha mpya Ruben Amorim. Inaaminika kwamba wakala wake ambaye pia ni kakake anayefahamika kama Dwayne Maynard amefanya mazungumzo na baadhi ya timu vigogo wa Italia AC Milan, vilevile Juventus pamoja na klabu ya Ujerumani Borussia Dortmund wameonyesha nia ya kutaka kumsajili. AC Milan wako tayari kumsajili kwa mkopo, lakini kwa sharti. Kumbuka Marcus Rashford hivi sasa anapokea takriban pauni 300,000 mshahara wake kila wiki. Kwa hiyo AC Milan wanataka kubaliana na Manchester United kama itawezekana walipe nusu bin nusu, ndiposa wamsajili kwa mkopo. Tuzungumzie mabingwa wa EPL Manchester City ambao mambo hayajakuwa shwari msimu huu kama ilivyotarajiwa na mashabiki wao. Inaaminika kwamba Pep Guardiola, kocha wa Citizens, huenda akaingia sokoni ili kujaribu kuzidisha nguvu safu ya ulinzi. Mlinzi ambaye wanamuinda hivi sasa ni mlinzi wa timu ya taifa ya Uzbekistan Abdukodir Khusanov, umri wa miaka 20, kutoka klabu ya Lens nchini Ufaransa. Inaaminika kwamba huenda akalazimika kulipa kitita cha takriban pauni milioni 30.
Vilevile Manchester City wanammezea mate fullback wa Super Eagles, yaani timu ya taifa ya Nigeria, Ola Aina, umri wa miaka 28, anayechezea klabu ya Nottingham Forest. Moto wa kuotea mbali amewasaidia, amekuwa nguzo muhimu katika safu ya ulinzi. Hivi sasa Forest wanashikilia nafasi ya tatu katika jedwali la EPL msimu huu. Klabu ya Ipswich ambayo ilipandishwa daraja kushiriki EPL msimu huu inakamilisha usajili wa winga wa Uingereza Jaden Philogene aliye na umri wa miaka 22 kwa takriban pauni milioni 22 kutoka klabu ya Aston Villa ili kuzidisha nguvu safu ya mashambulizi. Timu za Ujerumani, mabingwa wa Bundesliga Bayer Leverkusen, Borussia Dortmund, RB Leipzig, Mainz na Stuttgart wanamng'ang'ania kiungo wa Uingereza James McAtee aliye na umri wa miaka 22 kutoka kwa Manchester City. Kufuatia kuondoka kwa kocha Julen Lopetegui ambaye amepigwa kalamu kutokana na matokeo duni katika klabu ya West Ham United, wananyundo hivi sasa wametangaza kwamba wamemleta kocha wa zamani wa Brighton na vilevile alikuwa kocha wa zamani pia wa klabu ya Chelsea Graham Potter ambaye ametia saini kandarasi ya miaka 2.5 katika uga wa London. Wananyundo West Ham United inaaminika kwamba wataingia sokoni hivi karibuni wakiwa na nia ya kumsajili kiungo wa England Dewsbury Hall, umri wa miaka 26, kwa mkopo kutoka klabu ya Chelsea, maana hajapata nafasi katika kikosi cha The Blues msimu huu chini ya ukufunzi wa Enzo Maresca. Kuna uwezekano huenda mshambuliaji wa Ufaransa Christopher Nkunku aliye na umri wa miaka 27 akaondoka darajani Stamford Bridge kabla ya dirisha la uhamisho kufungwa rasmi. Kumbuka Nkunku ambaye alikuwa moto wa kuotea mbali kabla ya msimu kung'oa nanga rasmi amekosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Enzo Maresca na ametoa sharti awekwe kikosini, la sivyo ataondoka darajani mwisho wa msimu huu. Mabingwa wa EPL Manchester City wamekamilisha maafikiano ili kumsajili mlinzi wa Brazil Kinda Vitor Reis, umri wa miaka 18, kutoka klabu ya Palmeiras kwa takriban euro milioni 40. Tumalizie na klabu ya Arsenal ambao wamekuwa wakitafuta mshambuliaji kwa udi na uvumba ili kuzidisha nguvu safu ya mashambulizi. Ikumbukwe kwamba winga wa Uingereza Bukayo Saka atakuwa nje hadi mwishoni mwa mwezi Februari au hata mwezi Machi kutokana na jeraha la hamstring alilopata. Kwa hiyo imekuwa pigo katika safu ya mashambulizi. Arsenal inaaminika kwamba wanapanga kumsajili mshambuliaji wa Indomitable Lions anayefahamika kama Bryan Mbeumo, umri wa miaka 25, kutoka wananyuki Brentford, lakini inaaminika kwamba huenda akasajiliwa mwishoni mwa msimu huu. Mwisho wa makala leo.